Mke wangu mboga haijaiva huko.
Ulivyolegea hivyo. Hapo unasema hujaiva.
Mke wangu. Hivi ni muhogo kapika nani?
Kanje.
Maana yaani kwa uzoefu wangu mimi ambao nilionao hapa kijijini, sijawahi kuona muhogo kama huu.
Mambo vizuri kwa maneno hivyo. Unakuwa sana. Sio kwa migumu ya kwa kidogo afu tunataka kumaliza hapa.
Ila tamu sana.
Mimi najua kupika, sio?
Kile kapika nani?
Kanje.
Unajua mimi ni mkweli. Na kwenye ukweli nataka nipindishe kidogo kwenye chai
Mimi vitu vya kijijini hivyo.
Mm.
kapatia. Au unaionaje?
Mimi vyote sawa.
Yaani angekuwa anatafuta ajira hapa mjini kwenda kuomba sehemu hiyo ni sefu, hapa kazi napata.
Hapana, mimi nipika muhogo huu kwa sababu najua wewe ulisema meno yako kidogo yanasumbua. Ndio maana nikapika muhogo kulingana na meno yako yanavyotaka.
Hapa kazi napata.
Nakosaje eti shemeji, nakosaje kazi hapa? Kitu chenyewe kabisa hicho. Hivi kikikata kinakatika.
Yaani ni afadhali angepika hii chai alafu muhogo ukapika wewe.
Lakini kuongea kote huko ala shiba.
Ndio hapo kama
Kula na kula kama unavyoniona.
Sasa
Sasa muhogo huu yaani kama vile haujaiva, maana umeiva mpaka maji yenyewe yameomba po. Ile sufuria si kama haijaungua.
mbona nataka ile chakula cha jana amepika Kanje hujaongea?
Sasa kwenye chakula cha jana. Nimekumbuka. Wakati jana anapika chakula. Yaani jiko liko pale, Kanje uko pale, huko uko pembeni, yaani umejiachia hivi. Kama unasubiri mgeni kwa stendi. Weka mafuta, weka chumvi kidogo. Haya, leo umejichanganya sasa. Upo zako ndani. Bana, mimi nimeshiba. Nimeshiba. Kwa hiyo
Kwa na Isa ni mwenyewe.
Ungeendelea tu maana wewe umeshajibiwa muhogo uko vizuri. Niko ndani kwa mboga.
Asante sana.
Yaani hata sina ulaji muhogo sana maana muhogo jinsi ulivyopikwa hatari. Mkwangu. Hapa cha kwanza tumshukuru Mungu maana kupata riziki ni jambo lingine na kule riziki ambayo umeipata ni jambo lingine. Kwa hiyo muda wote kuanzia sasa hivi unaweza kwenda kujifungua. Lakini kama unavyoona hapa nyumbani niko mimi, wewe na shemeji yako Kanje. Nilikuwa na wazo nimpigie mama simu, mdogo wako Sofia hawezi kuja hapa.
Sawa mume wangu. Mimi nitampigia mama, nitaongea naye. Na naamini atanielewa.
Ndio.
Kama ataongea na baba sawa, lakini majibu atakayonipa mimi nitakupa mume wangu. Akikubali ndio siku atakuja hapa.
Mimi kwenye swala la mama au la baba sioni kama kuna changamoto.
Unajua mama asije kaa anakwambia kwamba sasa asije mimi ndio nitoke hapa niende nyumbani.
Yaani mimi ninachoona kidogo pengine Sofi anaweza akakataa yeye, lakini sio mama au baba. Basi haina shida, acha mimi nikuache kidogo.
Sawa, haina shida.
Naenda barabarani hapo mara moja. Si unajua kwenye mizunguko yangu tena huko juu.
Wewe tena
Sasa hivi nimekula nanilii ugali hivi ugali wa mhogo.
sema miogo, sio ugali wa miogo.
Sawa mke wangu.
Sawa, mimi nitampigia mama, nitaongea naye.
Basi haya. Haya, wewe utazungumza naye, mimi nataka nitoke kidogo hapo. Nataka niende maana nataka niende juu kidogo hapo. Kwa hiyo mimi nadhani nikuache.
Haya. Haya bana, baadaye.
Hapana, sifahamu chochote.
Maana hata juzi kipindi pale sijajua sababu nini, ndio nikasema
Hata mimi sifahamu chochote, lakini ndio hivyo. Mimi mkakako ananitia aibu mtaani, wanawake wenzangu wote wananiambia mume wako ni mlevi, anakunywa pombe, habadilishi hata nguo, maana hata mimi nikiongea naye hanielewi.
Mimi nakuonea huruma, mimi sijui fanyaje, maana mimi sasa nikiongea naye ananiambia, mimi nakuonea huruma, mimi sijui fanyaje, maana mimi sasa nikiongea naye ananiambia kwa maneno machafu, sasa sielewi shida nini.
Tuendelee tu kuongea naye, maana hata mimi mwenyewe hanisikii jamani. Lakini hivyo ninavyomuona wewe na mimi ndo ninavyomuona hivyo hivyo, na ananijibu vibaya. Nikimuuliza kwa nini unakunywa pombe, ananitia aibu sana mtaani. Wanawake wenzangu wote wananiambia mimi nimeolewa na mwanaume ni mlevi, lakini hanielewi kila nikimwambia.
Ndiyo maana kwa juzi mwenyewe hali niliyomkuta nayo pale nyuma, hata mtu akija ni aibu kwetu.
Ndio hivyo anatutia aibu, lakini sasa tutafanyaje? Na ndo ameshakuwa hivyo.
Sijajua mwana, labda tujaribu kuongea naye mwenyewe akaja. Sasa mimi nikaona nikuulize wewe, labda utakuwa na sababu.
Na huo muda tutakaokaa naye tukaongea naye ni upi? Akirudi amelewa, akilala asubuhi, akiamka ana pombe, tutafanyaje sasa? Ndio hivyo, lakini sasa tuendelee tu kuongea naye hivyo hivyo kama atatu. Ndio hivyo, hata mimi anavyonifanyia maneno machafu ananiambia, ndio hivyo, lakini navumilia tu.
Sasa sijui tunafanyaje, tunasaidiana.
Lakini tukae naye tu hivyo hivyo, tuongee naye, tumuombee basi, hakuna kingine.
Ya mimi nitatu.
Hamna shida wifi yangu.
Eh, mama. Shikamoo mama. Za huko. Ah, mimi namshukuru Mungu naendelea vizuri, lakini sio sana, kidogo tu mamangu. Sijui ni. Ah, baba naye ameenda shamba. Sawa. Sofi naye hivi yupo? Ah, sawa. Mama, mimi nilikuwa na shida. Nilikuwa na shida na Sofi. Aje huku nyumbani. Sasa hivi mama naumwaumwa, yaani sielewi. Miezi nayo inazidi kwenda. Nachoka sana. Eh. Nilikuwa nataka aje anisaidie. Mimi mume wangu muda wote shamba, ana mishemishe nyingine, kwa unakuta muda mwingi nakuwa peke yangu nyumbani. Eh, ndio mama. Eh, kwa hiyo nilikuwa na shida naye ili aweze kunisaidia shughuli ndogo ndogo. Mimi nitafanya mpango nimtumie nauli Sofi aje nyumbani. Haya, sawa basi, muwe na asubuhi njema. Haya mama. Maana nilikuwa napata shida mimi jamani.